Katika maisha yako ya kila siku, ukiwa na marafiki 9 ambao wana matumizi mabovu ya fedha, basi wewe utakuwa ni rafiki mwingine wa 10 kati ya marafiki zako 9 ambao watakuwa na matumizi vile vile mabovu ya matumizi ya fedha. Katika siku ya leo ningependa tuende kuangalia kwamba ni tabia gani ambazo zinaweza zikakuonyesha kwamba rafiki yako ni mtu mwenye tabia ya matumizi mabovu ya fedha au ya hela. Na nikumbushe kitu moja kwamba katika masomo ambayo nimekuwa nikifundisha kila siku na kuyasisitiza katika YouTube channel yangu, nimekuwa nikisema kwamba tabia za marafiki zetu ni kama mafua. Kwa hiyo ukikaa nao karibu usitegemee kwamba hautaambukizwa zile tabia ulizokuwa nazo. Automatically lazima utaabsorb zile tabia ambazo wanazo, na mwisho wa siku utajikuta na wewe ni miongoni mwa tabia ambazo marafiki zako wanazo vile vile. Sasa muda mwingine katika maisha yetu unaweza kujikuta kwamba mbona mimi sielewi fedha zangu matumizi yake huwa yanakuwaje? Mbona sioni shughuli yote ya maendeleo ambayo naifanya kupitia fedha ambazo nazipokea? Muda mwingine inaweza ikawa vikwazo au kikwazo moja ambacho ni kikubwa cha kushindwa kuweza kutumia fedha yako ni vizuri ni aina marafiki ambao na au aina marafiki ambao wanakuzunguka katika maisha yako kila siku. Kwa ni vizuri kusikiza kwa makini kuweza kuelewa tabia hizi 5 za marafiki au za rafiki mwenye matumizi mabovu ya hela. Tabia ya kwanza ya rafiki mwenye matumizi mabovu ya fedha au ya hela ni kwamba akiwa na hela matumizi yake huwa sio ya mpangilio. Namaanisha ninavyosema hivi, rafiki mwenye matumizi mabovu ya hela siku zote hana mpangilio katika matumizi yake ya fedha au matumizi yake ya hela. Yeye ni kwamba katika hela ambayo atakuwa nayo, chochote kile ambacho kinakuja mbele yake atakinunua. Hata jali kitu ambacho kiko katika bajeti yake au hakipo katika bajeti yake, yeye ni atakinunua kwa sababu ni kwamba ana nini? Ana hela katika mifuko yake. Kwa hiyo ni tabia moja hapo. Ukimwona rafiki yako kwamba chochote ambacho kinakuja mbele yake anakinunua, au chochote ambacho kitamvutia kwa sababu ana hela atakinunua. Moja kwa moja huu ni rafiki ambaye vile vile ana matumizi mabovu ya fedha kwa sababu hana mpangilio wala hana bajeti ambayo inaweza kumuelekeza namna ya kuweza kutumia fedha zake. Tabia ya pili ya rafiki ambaye ana matumizi mabovu ya fedha ni anapenda starehe akipata hela. Kuna aina fulani ya marafiki ambao wenyewe wanapopata hela anaweza kukupigia simu akamwambia bwana, leo tunatoka out wapi? Au leo tunaenda wapi? Lakini anaweza kupigia simu akamwambia bwana, mimi nimepata hela kiasi fulani, unanishauri nifanye kitu gani cha maendeleo? Hakuna. Yeye kila akipata hela, kitu ambacho anakiwaza cha kwanza kabisa ni kwamba bwana, leo tunaenda kiwanja gani? Tunatoka wapi? Hakuna hata siku moja ambayo kupigia simu au kutafuta kwambia bwana, mimi nimepata kiwango fulani cha fedha, unanishauri nifanye kitu gani? Sasa hao ni aina marafiki ambao vile vile wana matumizi mabovu ya fedha, kwa sababu unakuta kwamba wao kama wao starehe ni kipaumbele pindi wanapopata hela. Kwa hiyo ni tabia nyingine rafiki ambaye ana matumizi na nini? Matumizi mabovu ya hela vile vile. Tabia tatu ni hapendi kuweka akiba na anaona kama kupoteza muda. Kuna aina ya marafiki ambao unaweza kukuta kwamba unao nao swala la kuweka akiba ni kama kucheleweshana vile au kupotezana muda. Kwa wao unaweza kukuta kwamba swala la kuweka akiba wao hawalipendi na wala hawataka kuweza kulisikia. Wanaotaka kuweza kukisikia ni kwamba kutumia ile hela ambayo wanayo kwa wakati ule, lakini kuweka akiba hawajali. Na aina hii pia marafiki, kwa sababu hawapendi kuweka akiba, tabia nyingine ambayo unaweza kukuta kwamba ni wanayo ni watakuwa ni watu ambao ni watakuwa wanakuombaomba sana, na watakuwa ni watu wa shida sana kwako kuliko wanapokuwa na fedha na kukupatia wewe. Yaani watu ambao au hata marafiki zako ambao unakuta kwamba hapendi kuweka akiba. Hii ni tabia mojawapo ya mtu ambaye ana matumizi mabovu ya nini? Matumizi mabovu ya fedha. Mtu ambaye hapendi kuweka akiba anaona kama kupoteza muda. Ni mtu mwenye matumizi mabovu ya muda. Na asilimia kubwa watu ambao hawapendi kuweza kuweka akiba ni watu ambao wanakuwa na matumizi makubwa na ambayo sio ya msingi katika maisha yao. Na huwa ni vigumu sana kuweza kufanya shughuli za mafanikio. Sasa ukiwa na rafiki wa namna hii, vile vile tabia kingine ambacho atakuwa nacho ni kwamba pindi anapokuwa na fedha ni ngumu sana kuweza kumuona katika uwepo wako. Na akijua kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda kuweza kwenda na budget, unapenda kuweza kuweka akiba, anapopata fedha ni ngumu sana kuweza kushare kwamba ana hela kiasi fulani. Ataitumia ile lake kisirisiri, lakini mwisho wa siku inapomuishia atarudi kuja kukopa kwako au kwamba bwana, mimi nina shida fulani, naomba unisaidie hela kiwango fulani. Hii tabia nyingine ya marafiki ambayo inabidi uweze kuiangalia kwa jicho lingine sana. Hawa ni marafiki ambao unakuta wana tabia ambayo ni ya matumizi mabovu ya fedha vile vile ya hela. Tabia nyingine ni hapendi kusikia kushauriwa masuala yanayohusiana na hela. Yaani kwamba yeye akisikia swala la kwamba bwana kuna issue zinazohusiana na bajeti, kupangilia bajeti au kuna issue ya kuweka akiba, hataki kusikia vitu kama vile. Au bwana kuna kitabu fulani ambacho kinaelekeza mambo ya fedha, hataki kusikia kuhusu habari hizo. Kwa sababu anajua ukweli wake kwamba wakisoma au wakishauriwa kuna mapungufu fulani ambayo watayaona au kuna vitu fulani ambavyo vitawaibisha kutokana na matumizi yao mabovu ya nini, matumizi yao mabovu ya fedha. Kwa hiyo huwa hawapendi kusikia au kushauriwa masuala yanayohusiana na hela. Hata kuweka bajeti kwao ni vigumu, kwa sababu ile bajeti itawaumbua na makosa yao yataonekana katika matumizi yao nini ya hela. Kwa hiyo marafiki au rafiki mwenye matumizi mabovu ya fedha hapendi unaomwambia kuhusu masuala yanayohusiana na hela, kupangilia da fedha, kuweka bajeti, hapendi sana. Au ukimwambia kuhusu masuala ya kuweka akiba, hapendi kusikia kabisa. Na muda mwingine ukimwambia atakwambia bwana wewe unajifanya unajua sana bwana. Au unajifanya mtaalamu sana bwana. Naomba uniache. Ndio marafiki wa namna hiyo ambao wana matumizi mabovu ya fedha. Hawapendi kusikia masuala ambayo yanahusiana na nini? Na fedha, hasa maarifa au mbinu zozote ambazo zitawasaidia katika matumizi yao ya fedha. Rafiki mwenye matumizi mabovu ya fedha vile vile ana tabia ya kupenda kufuata mkumbo katika kutumia hela. Yaani yule rafiki ambaye akiwa na hela atapenda kufanya vitu ambavyo alimuona fulani kafanya. Atapenda kununua vitu kwa sababu aliona fulani alinunua kile kitu. Hao ndio marafiki ambao unakuta na matumizi mabovu ya fedha. Ndio marafiki wa kufuata mikumbo katika matumizi ya hela. Atapata hela atakwambia bwana, nimepata hela sasa hivi bwana. Lakini ngoja ninunue kitu fulani niliona fulani anacho. Nimepata hela sasa hivi bwana, nataka nifanye kitu fulani kama fulani alivyokifanya. Kwa hizi ni tabia za rafiki ambaye unaweza kukuta kwamba ana matumizi mabovu ya fedha. Nikwambia kwamba tabia ya kwanza ya rafiki ambaye ana matumizi mabovu ya fedha ni kwamba akiwa na hela matumizi yake huwa sio ya mpangilio. Yeye ni shakala bagala tu, hela yake atatumia simu yote ile ambayo anaona kwamba anaweza akaitumia. Tabia ya pili, anapenda starehe akipata hela. Yeye hupenda starehe kuliko hata kuweza kupangilia vitu vingine vya msingi katika maisha yake. Namba tatu, hapendi kuweka akiba na anaona kama kupoteza muda. Hapendi sana kuweka akiba. Rafiki mwenye matumizi mabovu ya fedha hapendi sana kwenye kuweka akiba. Namba nne, ana tabia ya kutokutaka kusikia au kushauriwa kuhusiana na masuala ya fedha au yanayohusiana na hela. Yaani kwamba kumwambia labda kuhusu kuna maarifa, mambo kwa bajeti, kupangilia labda kuweka bajeti, kuweka akiba, hapendi kusikia masuala. Tabia nne, anapenda kufuata mkumbo katika kutumia hela. Kwa hizi ni tabia tano kama nilivyokuambia mwanzoni, tabia tano za rafiki mwenye matumizi mabovu ya hela. Hebu jaribu kujitafakari, angalia, je, aina ya marafiki ambao wanakuzunguka wana tabia hizi? Na kama wana tabia hizi na ulinisikiliza kwa makini mwanzoni, najua unajua nini cha kufanya kutokana na hao marafiki ambao unao katika maisha yako. Hasa kama unapenda kuweza kufanya shughuli za maendeleo, hasa kama unapenda kuweza kuona hela yako inafanya vitu vya maendeleo katika maisha yako, nadhani mpaka hapa utakuwa unajua nini cha kufanya au hatua gani ambayo utaweza kuichukua kutokana na aina marafiki ambao unao katika maisha yako. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo. Acha comment yako kutoka kitu ambacho umejifunza au kutokana na swali ambalo unalo baada ya kuweza kuangalia video hii, na mimi nitakujibu.